ODM ruwereko. Ruwere, ruwere. ODM ungua uende na Gladys Wanga. Mimi pana tambua ODM. Umetusumbulia mtoto wetu. Very fucking. Tuharibia mtoto wetu. Gladys nakwambia, angalia vile ODM inaungua. Kwa heri, kwa heri, kwa heri ODM. Wachana na Sifuna. Wachana na Sifuna. Gladys, wachana na Sifuna. Wewe Mbadi, Mbadi wachana na Sifuna. Wewe Andai, Andai wachana.
Breaking news. Gladys Wanga has been chased away from Western region. Gladys Wanga wamesema ODM and Gladys Wanga and Oburu Odinga is out of reach kutoka Western people. They have shown their anger. That is few days after they kicked out Edwin Sifuna as the ODM Secretary General. Kumbuka kwamba ODM imekuwa na Edwin Sifuna for like 10 years plus. Amekuwa akiongoza ODM kama katibu. Mpenzi, naomba subscribe please, naomba tu kwa hiari subscribe so that tuzidi kushare pamoja, tuzungumze kwa pamoja, tuchambue kwa pamoja na tujue ni kipi kile ambacho kinaendelea katika maeneo tofauti tofauti nchini Kenya. So ODM ilikuwa na mkutano eneo la magharibi mwa Kenya in the course of this week. Actually ilikuwa weekend. And in that meeting they had, kumbuka hiyo mkutano unakuja siku chache baada ya kumtimua Edwin Sifuna kama katibu wa chama cha ODM, and people of Western are not happy. Actually wamesema Gladys Wanga asijaribu siku nyingine kufanya mkutano eneo la magharibi mwa Kenya. By the way, katika ule mkutano, that is where Simba Arati said kwamba wanawakaribisha nyumbani akina Edwin Sifuna, yani Linda Mwananchi, lakini sidhani kama watakuwa pale. Lakini hawakumuongelesha vibaya ama kuongea vibaya kuhusu Edwin Sifuna. Lakini wenyeji wa magharibi wa Kenya, wenyeji wa magharibi wamejitokeza leo na hasira, wamechoma t-shirts za ODM zenye zimelabeliwa ODM, na wamesema kwa sababu wamemsumbua Edwin Sifuna, they don't want to hear anything related to ODM in Western Kenya. Hey, ni kugumu. So that means they are through with ODM because nimeona wakivua nguo zao, wakichoma kwamba hawataki kusikia chochote kuhusu ODM eneo la magharibi mwa Kenya, kama walimtimua Edwin Sifuna kutoka chamani. Sasa nabaki najiuliza, Edwin Sifuna ataenda wapi? Ataunda chama kingine ama wataregister Linda Mwananchi? By the way, kama umekuwa ukitizama sana siasa za Kenya, Gladys Wanga na Edwin Sifuna ni kama walipitana kitambo pindi tu Raila Odinga alipofariki, because wakati Edwin Sifuna alikuwa anashughulika kuona vile ambavyo Raila Odinga anapata decent send off, anashughulika kuona vile ambavyo anazikwa vizuri, heshima yake, Edwin Sifuna alikuwa anamuomboleza kiongozi wake, babake mzazi Raila Odinga. The other team led by Gladys Wanga, Oburu Oginga, Junet Mohamed, Simba Arati na wengine walikuwa wanapanga vile ambavyo watauza chama cha ODM kwa William Samoei Ruto. So that ghadhabu, hiyo ghadhabu imefanya wenyeji wa magharibi wa Kenya wamesema hawataki kumsikia mtu ambaye anaitwa Gladys Wanga. They are just done with him, with her. Wamesema ajisort na aone vile atakaa hii Kenya, lakini wamesema asijaribu kufanya mkutano wowote wa kisiasa eneo la magharibi mwa Kenya. Nadhani hiyo video ambayo nimeicheza mmeiona. That woman is very bitter. Amesema hataki kusikia anything with ODM and with Gladys Wanga and with Simba Arati and the rest. Because wanasema Raila Odinga hakuwa amesimamia hizo principles. Raila Odinga hakuwa Anafanya siasa ambazo sasa chama cha ODM kinafanya. Raila Odinga alikuwa mtu wa msimamo. So wanasema vile Raila Odinga alienda basi na chama kiende. But they have pointed out to some leaders in Linda Ground, that is ODM, led by Oburu Oginga. Those people who are sitting on the fence. Kumbuka even Ruth Odinga, dadake Raila Odinga, pia alikuwa katika mlengo wa Linda Mwananchi. Lakini kwa sababu alipata pressure, ikabidi ajiunge na ile timu ya Oburu Oginga. Na by the way, amesema kwamba atawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kisumu. Kumbuka kuna Tom Ojienda, Ruth na wengine ambao wamesema kwamba wanasimama governorship county ya Kisumu. So bado siasa ni mbichi, hatujui watasimama na Linda Mwananchi ama ODM Linda Ground. Because that is the only team that will deliver a governor in Kisumu. And by the way, we haven't heard from Professor himself, Anyang' Nyong'o. He has been seen like someone who is supporting Linda Mwananchi, but we'll give it time because he's in the last term in office. We'll give it time and then we'll see what will he say. Which side is he? Is he on the fence? Is on Linda Mwananchi or is on Linda Ground? We'll just give him time. But Gladys Wanga has been disowned by the people from Western. What do you think about it? What do you think about it? Will Linda Mwananchi ikuje jiunge na ODM ile ya kina Oburu Odinga ama kila mtu afanye shughuli zake? Will Edwin Sifuna atengeze chama chake ama ajiunge back to Linda Ground? Unaona ni vizuri Linda Ground ikuje kwa ODM wajiunge wakuwe pamoja ama kila mtu afanye shughuli zake? Ningependa sana kuona maoni yako. Please subscribe.